Hey maizango, hope you're well na unaendelea vizuri. Karibu sana kwenye YouTube channel ya Mai Wako Malkia. Leo tunajifunza namna ya kutengeneza achari nzuri sana ya embe na laini ambayo unaweza kutumia kama appetizer nyumbani kwako wakati unakula chakula chochote ambacho unakipenda, na unaweza kutumia kama pilipili kwenye chochote kile unakula kama bites, chakula na kadhalika. Nikukumbushe kabla ya kuendelea kuangalia video hii, hakikisha umesubscribe na kugusa hiyo kengele inayokuja hapo ili uendelee kuona videos nyingine nzuri kila mara. Lakini pia kwa namna ya kipekee niwashukuruni sana kwa kusubscribe kwa sababu tumefikisha subscribers 50,000 na tunafurahi sana. Nyie wote ni community nzuri ya Malkia na nikiamini mnajifunza sana, lakini pia ninawapenda sana. Karibu, ninakupenda. Tuanze kupika, okay? Karibu. Kwenye achari yetu ya leo, mahitaji yetu muhimu sana tutakuwa nayo ni embe. Bahati mbaya hatujapata embe ambalo ni bichi kwa sababu msimu unaenda unaisha, lakini ukipata embe bichi ni vizuri sana. Lakini pia unaweza ukapikia embe lililoiva, haina shida kabisa. Pia tuna hii hapa ni kitunguu maji, unaweza kutumia kwa wingi kadri utakavyopendelea. Tuna carrots za kawaida kabisa na ya size utakata tu hivi. Tuna pilipili, sisi tumetumia mwendo kasi mbili kwa sababu hatutaki iwe kali sana. Kama utapenda iwe kali unaweza kuongeza kadri utakavyopendelea. Alafu pia tuna limao. Limao linaleta ladha nzuri sana kwenye pilipili yako. Tuna beef masala kama spice ambayo inaleta harufu nzuri na ladha pia. Na garam masala ambayo pia inaleta harufu nzuri na ladha pia kwenye pilipili yetu. Ni chumvi kwa ajili ya ladha, lakini mwisho tuna mafuta ya kupikia. Haya ni olive oil, unaweza ukatumia mafuta yoyote ya nyumbani kwa ajili ya kupikia. Sasa kwenye kuanza kupika, tutawasha jiko letu. Weka embe, tutaweka kitunguu maji, tutaweka carrots, tutaweka pilipili,
Tutaweka limao, tutaweka na viungo vile ambavyo ni beef masala, garam masala, alafu tutamalizia na chumvi, alafu tutaweka pia na mafuta kiasi, usiweke mengi sana, yanayotosha tu. Na mwishoni tutaweka kitunguu swaumu na tangawizi, alafu tutaweka maji kiasi, tutafunika.
Sasa tutaacha hapa iendelee kupikika mpaka kila kitu kiive vizuri, alafu tutaendelea.
Baada ya kuipika kama dakika 10, pilipili yetu itaanza kuonekana kama hivi, imelainika vizuri kabisa na iko tayari, na tutaiweka pembeni ipoe kwanza, na ikishapoa kiasi basi tutachukua blender yetu. Chukua blender yoyote ile, na kama blender yako haimili vitu vya joto, basi unaweza ukasubiria ikapoa kabisa, na ukishaweka kwenye blender kama mimi ninavyofanya, utablendi vizuri kabisa uhakikishe imekuwa smooth. Mimi sita blendi kwa spidi kubwa sana, nitablendi kwa maana ambayo nitaiacha iwe ina particles kidogo, isiwe uji kabisa, lakini unaweza ukablendi ikawa uji ama kama juice kabisa, haina shida. Unapo blend hakikisha uongezi maji, na kama unaona blender yako haiwezi kusukuma kwa sababu ni nzito, ongeza vinegar badala ya maji. Itasaidia ikae muda mrefu, kwa sababu ukiweka maji ambayo hayajachemka inaweza ikaharibika mapema. Pilipili yetu ipo tayari, unaweza ukala na kitu chochote. Enjoy mpaka wakati mwingine, bye.